Karibishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu ametupa neema leo ya kujifunza. Tuna topic inasema hivi kwamba shetani sio mtu wala kitu kinachoonekana kwa macho, lakini bali ni kitu ambacho kina haya mambo 12. Kwa hiyo tunaweza kupigana naye, kushindana naye na kumuweza na kumbatirisha na kumuumiza na kumteketeza tunapozijua siri hizi. Lakini tusipojua tutakuwa wahanga wakubwa, na mwisho wa mwisho tutatumia nguvu kubwa sana za kimwili, lakini mwisho wa mwisho tutakuwa ni wahanga wa kushindwa na wachawi, waganga na washirikina. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, nataka kwanza nikusomee maandiko. Anasema, maana tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5 anakwambia, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapotimia. Hilo ni neno kutoka Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Sasa nataka nikusomee neno lingine kutoka Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 18. Alafu baada ya hapo nitakufundisha ni namna gani umshinde shetani hadi asirudi na vibaraka vyake vyote, yani wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, falme na mamlaka, visiwe na mamlaka juu yako hata siku moja. Hata kama kuna wachawi wamepangana mamilioni, hata kama kuna wawangaji au watu wanaotaka kuharibu kila kitu chako Mungu alichokuwekea, ukijua siri hizi ndugu, utashinda na zaidi ya kushinda. Unachohitaji ni kutoogopa na kutembea na hizi silaha ambazo nitakuja kukufundisha. Lakini Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 18, nataka nikusomee hapa. Maandiko yanasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 anaendelea kusema kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kwanza, anasema kweli viunoni, pili kuvaa diriri ya haki kifuani, tatu anasema kufungiwa miguu tayari utayari upatao kwa injili ya amani. Nne anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu Ibilisi. Lakini tano anakuambia ipokeeni chepeo ya wokovu, ina maana lazima uokoke. Lakini pia saba, upanga wa Roho, yani ambaye ni neno la Mungu. Lakini pia anakuambia kwa sala zote, maombi, mkisali kila wakati katika Roho. Kwa hiyo kumbe maombi na sala lazima vienende katika Roho, lakini mkikesha kwa jambo hilo hilo, na mwisho kabisa kuwaombea watakatifu wote. Kwa hiyo kuna silaha ambazo wanadamu wengi hatujui za kiroho, na tunamwendea shetani, tunamwendea mchawi, tunamwendea mganga kimwili. Ndio maana tunaanza kubishana na wachawi kimwili, tunaanza kuchukiana nao kimwili, tunaanza kugombana nao, kurumbana nao kimwili, kitu ambacho kinatufanya tuwe wahanga, tuteseke, tuumie, tupatilizwe, na muda mwingine tujikute hatuna mamlaka na nguvu. Badala ya kumtafuta Mungu tukawa imara kiroho, sisi tunapambana kumwona, mtu fulani ananichukia, mtu fulani mbona yuko hivi. Kwa hiyo unaanza kwenda na hisia za kimwili. Ndio maana Wakristo wengi mbali na kuomba kila siku wanaumia, kwa sababu tunataka tuwashinde maadui kimwili, na wakati wao wanakuja kiroho, na silaha tulizo nazo za kumshinda shetani ni za kiroho. Kwa hiyo zingatia haya. Haya ni mambo ambayo shetani huyatumia ili kumtesa mwanadamu. Kwa hiyo ukiyajua, ukayaacha, ukajitenga nayo, mimi nakupa uhakika hakuna mchawi, hakuna mganga, Hakuna mshirikina, hakuna adui, hakuna mtu yeyote mbaya anayeweza kukuharibu wala kuharibu maisha yako. Cha kwanza ni mawazo feki. Ondoa mawazo feki, mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya umaskini, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kuwaogopa watu wa giza. Lakini cha pili, fikra zisizomtii Kristo. Hakikisha fikra zako zianze kumtii Kristo. Mkiri kwa kinywa chako na amini moyoni mwako, na amini ni mwana wa Mungu, amini ameshalipa gharama. Ndio maana alisema kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 14, ameweka wazi kabisa, 3:14 ameweka wazi kabisa, amelipa gharama zote kwenye maisha yako. Lakini tatu ni lazima uache maisha ya uasi na uovu. Umezini, umefanya uchafu, usamei, hayo yote acha. Lakini hofu na wasiwasi, Daniel anaoneshwa ni mtu ambaye alikuwa jasiri wa kuweza kukubali chochote kitokee, lakini asiache kusali, asiache kumwomba Mungu. Ndio maana wakina Meshaki, akina Abednego waliweza kushinda, wakakubali nirushwe kwenye tundu la moto, kwa sababu wanamwamini Mungu bila mashaka na wakaokoka. Lakini tunamuona Yoshua anaambiwa kwenye Yoshua 1:1-9 asiogope, maana Mungu yupo na atamsaidia. Lakini cha tano, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Tamaa ya macho na ya mwili ni vitu ambavyo shetani alitumia kumjaribu Yesu, Yesu akashinda. Lakini tamaa hizo hizo alijaribiwa Adamu akashindwa, alijaribiwa Samson akashindwa, alijaribiwa Daudi akashindwa, alijaribiwa Suleimani akashindwa. Lakini Yesu yeye aliweza kushinda, maana majaribu yote ya shetani aliweza kuyazima kwa neno la Mungu, kwa upanga wa neno la Mungu. Soma kitabu cha Mathayo 4:1-11 na Luka 4:1-13. Lakini kitu kingine ambacho shetani anakitumia ni kiburi cha uzima. Ndio maana pale Yesu anaambiwa, basi kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe chini, maana imeandikwa ataagiza malaika wako wakusaidia. Lakini hebu angalia, Yesu akasema imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Wakristo wengi leo tunamjaribu Mungu, tunahisi kwamba kwa sababu tumeokoka tunaweza kufanya vyovyote, tunaweza kuishi vyovyote, hatuwezi tukaishi kwa akili na wanadamu wa dunia hii. Hapana. Ni wachawi wale, ni waganga wale, ni maadui wale. Lazima tuishi na kila mwanadamu kwa akili. Ndio maana Yesu akasema, akamwambia wanafunzi wake, akasemaje, wewe lazima muwe tayari kuwa wapole kama ua na kuwa na akili na hekima kama za nyoka. Lakini hebu angalia kitu kingine cha sita ni kutosamehe. Mathayo 6:14-15 anakuambia usiposamehe na wewe husamehewi. Lakini cha saba ni chuki, hasira, kutowapenda ndugu. Kama unaishi hayo maisha, ina maana bado wewe ni wa Ibilisi na unatumiwa na Ibilisi. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2, ya 3 na ya 4 na ya 5, utagundua ina maana yule ambaye anamchukia ndugu na anahisi kwamba anampenda Mungu, huyo bado yupo kwenye giza wala hamjui Mungu. Lakini 8 ni kukataa Yesu Kristo na kuhisi injili ni ya uongo. Ukiwa bado hujaamini injili, unahisi ni uongo uongo, basi jua bado upo kwenye giza na utaenda jehanamu ya moto. Lakini 9 ni kuishi bila imani, bila wokovu, bila kutembea katika haki, bila kusema kweli au kuiamini kweli ambaye ni Roho Mtakatifu, bila kuomba, bila sala, bila kukesha, bila kusimamia neno. Kumbuka hizi ndo silaha pekee zitakazoweza kusaidia, lakini ukiwa umezipuuza, ina maana shetani ataweza kukutesa na kukuumiza. Lakini 10 ni kuhisi vita vyetu ni vya damu na nyama. Kwa hiyo unamfuata shetani au adui au mchawi au mganga kimwili na hauendi kiroho. Pambana katika maombi, pambana katika sala, pambana katika utakatifu, pambana kutenda haki, pambana kuishi maisha matakatifu. Ina maana shetani atakuogopa. Lakini ukianza kumwambia wewe, kwa nini unaniloga, unaloga watoto wangu, unaanza kupambana naye kimwili, ndugu, atakuua. Usikubali kuenda kimwili, nenda kiroho. Lakini 11 ni kutumia silaha za shetani kudai haki ya Mungu. Wengi sana tunapambana kimwili. Ukiona unapambana na adui au chochote kimwili, ina maana unatumia silaha za shetani na huwezi ukashinda. Wengi pia tunafanya zinaa, tunafanya uchafu, lakini tunahitaji baraka za Mungu. Huwezi ukapata baraka za Mungu kwa kuishi maisha ya kishetani. Lakini 12 ni kumwendea Mungu na kumhitaji Mungu pale unapopitia changamoto, au unamwendea Mungu kama hirizi ya kutaka kuondoa tatizo lako, lakini hautaki kutengeneza uhusiano naye kama baba, kama mwana, kama roho wa kweli au rafiki. Sasa anza kumwendea Mungu kama rafiki, kama baba kipenzi, kama mfariji, kama kiongozi, kama mtu mwenye mamlaka ya mwisho. Lakini ukienenda kama mtu ambaye unataka umtumie, ina maana atakuacha, atakukimbia au atakaa kimya, na hapo ndipo shetani atazidi kukuumiza kwa sababu hujampenda Mungu kama Baba. Maisha yako duniani unaweza kufanikiwa, unaweza kustawi, unaweza kushinda adui yeyote na kumwangamiza mchawi yeyote, adui yeyote, mganga yeyote, mwenye giza yeyote wa hapa duniani, kwa sababu wale watu wanaweza kutengeneza skendo kimwili ili wakuondoe nguvu kiroho, alafu uanze kupaniki nao kimwili, alafu huku rohoni uwe wiki wa kuumize. Ndio maana mchawi anaweza aje akuletee hasira, atake kubishana na wewe, muda mwingine akusingizie, akuchonganishe, akutangaze mabaya ili ukasirike, roho wa Mungu aondoke, alafu yeye akupate na kukuumiza kiroho na kimwili. Usikubali hata kama adui akushambulie kimwili, wewe nenda upige magoti mbele za Mungu, mwambie Mungu, wewe ndo unayejua, na msamehe huyu na mwachilia, na mbariki, naomba unisamehe na kuwasamehe wote, na kuomba Mungu utetee, agiza malaika wako atangulie mbele yangu, atakaonifikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote wakatilie mbali, maana naamini kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu. Simamia maandiko, simama kwa imani na kwa ujasiri, kuwa na uhakika kwamba umeshashinda, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Yaani Mungu ni mkuu kuliko shetani hata 10,000. Usiogope chochote, wewe tembea katika usafi na kumpenda Kristo. Kama hujaokoka, okoka na utembee katika Kristo. Nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda mno. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, Baba yetu wa mbinguni anawapenda kupitiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo ninawaombea. Amen. Shalom.